Kupata mtoto wa kike sio tatizo, na wala kufanana naye sio tatizo. Tatizo linakuja pale mtu anakosema kwamba akiwa anampelekea moto kama akiwa anakupelekea wewe, hilo ndo tatizo. Mbavu zake. Oya, inakuwaje?
Fresh.
Ah, ndugu hivi huko huko mtaa huu.
Eh, nipo.
Ah. Oya, nimetoka huko ndani sasa hivi kumpelekea shemeji moto. Ndio, yaani muda sio mrefu nimetoka muone kumpelekea shemeji moto.
Mke wangu huyu?
Ah, kwani mimi nazungumzia mke wa nani? Nimetoka ni sasa hivi huko ndio kumpelekea moto. Yesu! Yaani sasa hivi huko ndani. So mtoto nimetoka kumpelekea moto. Chakula sasa hivi kinakaribia kuiva.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Oya, wanangu we, wachanini na ujinga wote. Nimemkumbuka huyu jamaa yule aliyesema kwamba Yesu alioa na kijiji alichooa Yesu anakijua. Oya wanangu we, hivi yule mshikaji hivi aliendaga wapi? Maana muda mrefu sijamsikia. Oya wanangu we, watu wa Chuga mlizingua kinyama ni wanangu, sio siri. Oya, kale kashikaji kadogo namna ile ndo kanawalaza saa 12. Oya wana, mmezingua kinyama ni sio siri. Watu wa Chuga mmejishusha vyeo au zenu.
Nakukumbusha tu, mpenzi wako mpya ni mpenzi wa zamani wa mwenzako.
Pumbavu zako.
Kobe.
Mara pap, wanaume wote tunagoma kufanya mapenzi. Wanawake mtafanya nini sasa? Pumbavu zenu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.